Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tutapendelea kuzungumzia masala ya rizq, kutafuta riziki. Ulimwengu wa leo watu wote wababaika kuzengea lukma, lukma tuaishi, chakula cha kuweza kula na kuweza kuishi. Watapata wapi chakula? Riziki itatoka wapi? Kwa lugha nyingine, leo watu wanakimbilia na kuzengea kazi. Kazi zitatoka wapi? Utapata wapi kazi? Kwa lugha nyingine, leo ulimwengu watu wababaika kwa masala ya riziki, wataipata kinjia gani? Na ajabu wa binadamu kubabaika na riziki, kuzengea na riziki, kutafuta riziki, na ambao kwamba hakuna kitu ambao kwamba kwa binadamu hakina wasiwasi, kitu ambao kwamba hakina shaka, ni kitu cha uhakika kama riziki. Riziki ni kitu cha uhakika na ni kitu hakina shaka. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hapana mnyama yoyote katika ardhi ila Mwenyezi Mungu ana riziki yake amemwekea. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin. Ajua atakaa wapi, ajua atajihifadhi wapi, ajua atazikwa wapi, zote katika kitabu. Sasa binadamu azengea riziki, na riziki ni dhamanun ala Allah. Mungu ameidhamini riziki. Kwa riziki, madamu uko katika ulimwengu hunu utakula riziki yako. Lakini binadamu atafuta riziki. Siku hizi kazi hakuna, siku hizi vibarua hakuna, siku hizi maisha magumu. Riziki Mungu ashakupangia, na kila mtu ashapangiwa atakula nini. Mungu ashaandika riziki yako iko wapi. Na ndio Mwenyezi Mungu hata ameyapia akala kiapo Mungu ya kuwa riziki iko, aliposema wa fi samai rizqukum, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbi samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Kwa fi samai, mbinguni, rizqukum, kuna riziki yenu. Kila mtu ashaandikiwa ndani ya mbingu riziki yake. Binadamu kabla hajaja katika ulimwengu yuko ndani ya matumbo ya mamake, Mungu ashamwandikia mambo manne. Kabla hujaja ulimwenguni ushaandikiwa ni mtu mwema, ni mtu mbaya. Ushaandikiwa utakufa lini, utaondoka lini ukiingia ulimwengu, ushaandikiwa na riziki yako. Na mtu haondoki katika ulimwengu ila riziki yake imemalizika. Kwa hivyo riziki ni kitu kiko. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fi samai rizqukum, mbinguni mshaandikiwa riziki zenu, na riziki zenu ziko tayari, shaandikiwa kila mtu. Fa rabbi samai wal ardhi, hapa kwa Mola wa mbinguni na ardhi. Innahu, Mungu mwanzo akaapa, fa rabbi, na hapa kwa Mola. Mungu yeye mwenyewe ni Mungu, ahitaji gani kuapa Mungu? Na yeye mwenyewe ndo Mungu, ajapia kwa jina lake, ajapia yeye mwenyewe akaapa Mungu, na hapa kwa Mola wa mbinguni na ardhi. Innahu, hakika hiyo riziki la haqqun, wallahi ni hakika, haina shaka. Mungu aapa kwa viapo vya kufuatana, wa rabbi fa wa rabbi, wao ya kiapo. Inna ni maneno ya taukidi, la haqqun ni ibtidai ya kutila nguvu maneno ya kiapo. Kwa hiyo Mungu aapa, aapa, yuapa kumuondoa binadamu shaka, na ziapo zikizidi ni kukuole jambo mtu amefanya shaka. Sasa Mungu ameondosha shaka, ondoa shaka. Mi Mungu nimeapa, amekula kiapo, hiyo riziki ni hakika, mutakula tu, mithla ma annakum tantiqun. Ukitaka kujua riziki iko na riziki utakula, angalia mfano mdomo nao na meno uko nayo na wewe wazungumza, basi madamu vile unavyoweza kuzungumza, basi na riziki iko pale pale, utakula riziki yako, usiwe na wasiwasi wote. Ndio utaona Mwenyezi Mungu hakuamrisha kuzengea riziki hivyo kama alivyoamrisha ibada. Riziki huja na ibada yako, na riziki hunyimwa na maasi yake mtu. Riziki huja na ibada. Mungu amesema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi. Angalia ameweka ibada akaweka na riziki. Sikuumba binadamu na majini ila waniabudu, sitaki kwa wao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki nipe chakula. Inna Allahu ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Ndio Mtume akaambiwa waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa Nahnu narzuquka, waamrishe watu wako waswali na wavumilie ndani ya swala, sisi ndio wenye kuwaruzuku. Nahnu narzuquka, sisi tutakuruzuku wewe. Ukiswali ndio riziki itakuja. Ndio utaona ukaambiwa burika ummati fi bukuriha, ukiswali alfajiri riziki utaipata, ukidumu na swala riziki utaipata, ukidumu na kumtaja Mungu riziki utafunguliwa, ukiwa uko ndani ya ibada, matekelezo ya Mwenyezi Mungu, maamrisho yake na makatazo yake, riziki itakuja. Kwa hivyo riziki, binadamu anakimbilia riziki na riziki iko. Naambia lao binadamu katika hadithi nyingine iliyokuja, angalikuwa anaikimbia ile riziki yake, basi riziki yake ingekuwa inamfukuza, inamfuatilia, inamfukuza mbio, inamfuata, lazima ifike. Kwa hivyo kukupata na ile riziki ni kile Mungu alichokuandikia na ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo riziki binadamu twababaika, hata mtu utamwona akosa kuswali kwa sababu ya kuzengia riziki. Mpaka utamwona mtu haingii msikitini kwa sababu hata atafuta riziki. Akitoka pale dukani riziki yake itapungua. Akifunga kazi riziki yake itapungua. Ambapo kwamba hajui akiswali ndio riziki yake dukani itakuwa zaidi, kwa sababu Mungu ndo atamletea biashara nzuri, atamletea baraka ya riziki. Kwa hivyo riziki twababaika sisi kwa sababu ya kutafuta riziki, na riziki kila mtu yuko nao na Mungu ashamwandikia riziki yake. Na Mungu ashasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Riziki iko hapo. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu atakuondolea dhiki zako. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa namna usodhania, utaona riziki inakuja tu. Ndio Mungu akasema law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr takhdu khimasan wa taruhu bitwana. Lao ungalitawakal kwa Mwenyezi Mungu na lao ungalimtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, Mungu angalituruzuku sisi kama anavyowaruzuku ndege. Ndege hutoka asubuhi wako na njaa, wakirudi jioni wameshiba. Ndege. Sasa kuna kiumbe gani hafifu kama ndege yuwala? Kuna kiumbe gani mnyonge kama jongoo hana tamacho yuwala? Kuna viumbe vingapi? Kuna chungu, munyu, wanyama wadogo, na Mungu awapa riziki zao. Itakuwa binadamu mtu mkubwa. Na yule mwingine ndo akasema, damu Mwenyezi Mungu amekupatia mashini ya kusagia, basi na unga wa kusagia hutokosa. Maana umepewa mdomo, umepewa na meno, sasa ni mashini hiyo. Kwa nini Mungu asikupatie riziki? Na ikiwa wala sana, kuna ndovu, kuna ng'ombe na wanakula riziki zao. Ni viumbe havikusoma, vina akili, lakini riziki Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo riziki iko, na riziki Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi binadamu. Sisi tu binadamu huwa twababaika, lakini riziki inakuja wakati ikaletwa shida. Pengine kama mtu amekosa kazi au amefutwa kazi au amekosa cheo fulani au ameshushwa daraja fulani, akauzengea sababu iko wapi? Azengea kwa ajili ya nini? Ni kwa sababu ya maasi na makosa. Sababu tu wasema inna rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, mtu anaweza kukosa riziki kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya makosa ameyafanya. Kuna makosa fulani ukiyafanya na ile milango ya riziki inafungika, na ile milango ya riziki inakoseka. Ndio wakati mwingine utaona watu ikiwa kuna shida ya mivua, waambie watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, watubu kwa Mwenyezi Mungu, sababu ile mivua ipate kunyesha. Ndio wakati watu kuna shida ya riziki, waambiwa walete istighfar, ndio riziki inakuja. Ndio ambapo hata Imam Al-Hasan Al-Basri ilikuwa kila anaenda kumshtakia matatizo yake akamwambia omba msamaha. Ule mwingine ambaye, ya Imam, mimi bibi yangu hazai, hajapata mtoto, ambaye lete istighfar. Ya Imam, mimi na shida fulani, nazengia pesa, ambaye lete istighfar. Imam, hakuna mivua, akamwambia lete istighfar. Akamwambia kila anayekuja matatizo yake dawa yako ni moja, lete istighfar, lete istighfar. Akamwambia someni tena Qurani, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum idrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hiyo ndio istighfari. Ukileta istighfari Mungu atakusamehe. Akikusamehe mivua itanyesha. Akikusamehe Mungu atakukunjulia katika mali yako. Akikusamehe Mwenyezi Mungu atakuongezea watoto wako. Akikusamehe Mwenyezi Mungu atatengeneza, ataleta maji na mito. Kwa hivyo istighfari ndio kila kitu. Kwa hivyo riziki inafungika kwa sababu ya maasi.
Riziki inafunguka kwa sababu ya tauba. Riziki inakuja kwa sababu ya twaa na ibada. Riziki inafinyika, inakosekana kwa sababu ya kuwata ibada. Mungu katika swala ameweka mambo mawili kwa pamoja, na moja la Mungu, moja letu. Na hapo ndo kwenye kigawanyo cha Suratul Fatiha. Katika Fatiha kuna mambo ya Mungu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ile ya Mungu ni mambo ya Mungu, ni kumuhimidi Mungu. Arrahmanir Rahim ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Maliki yaumiddin ni kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapo ndio imeanza kugawanyika, haya Mungu na haya ya binadamu. Ndio nisfeni hiyo. Nusu ya pili, iyyaka na'budu, Mungu peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, abudu Mungu kisha utake msaada Mungu, Mungu atakusaidia. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Lakini wewe humwabudu Mungu na Mungu atakufanyia vipi? Ule unayemuomba unamkosea, au ule unayemtakia unaomba riziki kwake, unataka riziki kwake, humsikizi, hufuati anavyotaka, basi na ile riziki nayo inakuwa ni mfinyo, na ile riziki inakuwa kwako ni dhiki, kwa sababu ya wewe mwenyewe umewacha ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yako mwenyewe umeshika maasiya, basi na ile riziki nayo inaletwa tabu na unadhikiwa katika riziki. Lakini ukiingia katika toa ya Mwenyezi Mungu, ukaingia katika tawakkuli ya Mwenyezi Mungu, ukaingia katika istighfar ya Mwenyezi Mungu, basi utaona ile riziki inakuja wenyewe, utaona ile riziki inakufuata wenyewe, utaona ile riziki inakunjuka wenyewe. Ndio riziki ni kitu ambacho kwamba hatufai sisi binadamu kubabaika, hatufai sisi kufanya dhiki, hatufai sisi binadamu kuwa twaona riziki itakuwaje, itakuwa vipi. Maadamu Mungu amekuumba na riziki yako iko pale pale, na riziki yako iko vile vile. Mungu ameruzuku ndege, Mungu ameruzuku papa, Mungu ndio huyo huyo atakayekuruzuku binadamu, na ndio anaruzuku binadamu. Na hii ndio katika kazi ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kubwa, kuweza kuruzuku viumbe vyake vyote, na binadamu mwingine yote hawezi kuweza kuruzuku watu riziki siku zote, ila angekuwa ashachoka saizi au ashafilisika au ashashindwa. Lakini Mungu mwenyewe ni kazi yake Mungu, na katika majina ya Mwenyezi Mungu na katika asmaa ya Mwenyezi Mungu husna, moja ni Mungu ni Ar-Razzaq. Mungu ni mwenye kuleta riziki. Tuwe na imani kwa kuwa Mungu ataleta riziki. Ikiwa leo hukupata, basi kesho utapata. Ikiwa leo huna kazi, kesho utapata kazi. Ikiwa leo huna faida, kesho faida itakuja kwa wingi. Ikiwa leo umepata hasara, kwa ina imani kesho utapata faida. Ikiwa leo kitu chako hakikununuliwa, jua kesho kile mali yako itanunuliwa. Ikiwa leo kupata kibarua, kwa na imani kesho utapata kibarua. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake, yeye ndio alokudhamini riziki. Riziki nimedhaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe Mwenyezi Mungu akituruzuku, basi aturuzuku rizqan halalan tayyiba, kwa sababu riziki ni riziki. Ikiwa ni ya kuiba ni riziki, ikiwa ni haramu ni riziki, lakini si tuombe riziki ya halali, kisha tuombe riziki iliyokuwa nzuri, sio riziki yenye kupita kwa njia mbaya. Mwenyezi Mungu aturuzuku kilichokuwa kizuri, Mwenyezi Mungu aturuzuku cha halali, Mwenyezi Mungu aturuzuku rizqan wasi'a, aturuzuku riziki iliyokuwa kunjufu yenye kututosheleza sisi na familia zetu na watu wetu wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.